Ambazo zimepita, nikizungumzia uchaguzi wa mwaka 2015. Elisha Elia ameshiriki katika uchaguzi wa mwaka 2015 miongoni mwa waandishi ambao walifanya vizuri sana, na nakumbuka mimi Samaela wakati ninaenda Kenya kuripoti uchaguzi wa nchini Kenya, nilikutana na Elisha Elia akiwa anaiwakilisha shirika la utangazaji Tanzania akiwa kama mwandishi mahiri ambao shirika ilimwamini na kumpa ridhaa ya kwamba akaangazie uchaguzi wa Kenya, na natumai kwamba aliangazia kwa ufanisi mzuri sana na Watanzania wakafuatilia kila ambacho kinaendelea kule nchini Kenya. Kwa hivyo tunapomzungumzia Elisha Elia ni miongoni mwa watu ambao ni maarufu sana, ni watu ambao wamekaa katika tasnia ya habari kwa muda mrefu sana, ni watu ambao wameshirikiana na vijana mbalimbali, hata wakati ambapo serikali inafanya mchakato wa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaopata mkopo basi wanapata mkopo. Elisha Elia alikuwa anapenda kufuatilia taarifa za wanafunzi, zile changamoto za wanafunzi ambao wanalalamikia mkopo, anaenda anatatua tatizo hilo kwa kuwasilisha katika vyombo vya habari, na tukaona sasa serikali imefanya vizuri sana, changamoto hizo sasa zikiwa zimekwisha. Kwa hivyo Elisha Elia ni mmoja kati ya watangazaji, waandishi wa habari ambao kwa kweli kuondoka kwake, mtazamaji, kimetupa pigo kubwa sana. Kila mmoja anajiuliza maswali, imekuwaje, imekuwaje? Lakini Elisha Elia aliugua ghafla akiwa katika majukumu yake ya kazi, kisha akarejea jijini Dar es Salaam na baadaye alikuwa akiendelea na matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na baadaye tarehe 24 Oktoba mwaka huu 2020 Mwenyezi Mungu akaamua kumuita ili akapumzike. Kwa hivyo ni msiba ambao unatuumiza sisi sote, ni msiba ambao umetuumiza sisi kama shirika la utangazaji Tanzania, kwa sababu ni wakati ambapo tulikuwa tunamhitaji sana Elisha kutuongoza kuwa mfano kwetu sisi watangazaji na wanafanyakazi wengine, lakini Mwenyezi Mungu ampumzishe. Mtazamaji, katika haya tunayoyapitia ya misiba, tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mamlaka ya kutupa faraja. Mwenyezi Mungu ndio mwenye mamlaka ya kutupa nguvu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye mamlaka ya kutupa faraja, faraja ambayo sisi hatuwezi kuipata kwa mtu mwingine yoyote, bali hii faraja inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo faraja ndio tunahitaji kwa wakati huu ambapo mwenzetu sasa amelala, hawezi kuongea tena, hawezi kutangaza nasi tena, hawezi kuzungumza tena, amekaa kimya. Sauti ya Elisha Elia haiwezi kusikika katika masikio yetu kama ambavyo tulikuwa tukisikia, lakini tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi Wakristo tunasema, Mwenyezi Mungu anasema shukuruni kwa kila jambo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba basi atupe subra, atupe uvumilivu ili basi tuweze kuvuka salama kabisa. Mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia TBC, bado tupo katika barabara ya Morogoro. Tupo katika barabara ya Morogoro, tuko katika eneo la Tabata Relini, barabara ya Mandela, tuko katika barabara ya Mandela eneo la Tabata Relini, na tukifika mbele kidogo tutaingia mkono wa kulia kuingia katika barabara inayoelekea Tabata Segerea. Na kama pengine unatufuatilia na ungetamani basi uweze kujiunga nasi katika kuja kumwaga mpendwa wetu Elisha Elia, basi unaweza ukapanda gari popote pale ulipo ukaja na barabara ya kuelekea Tabata Segerea. Ukifika katika kituo cha kwa Bibi pale utaona kibao kimeandikwa msibani kwa Elisha Elia, pale ndo unaelekea nyumbani kwao. Lakini msiba ama ibada ya mazishi yatafanyika katika kanisa la KKKT pale Tabata Segerea. Kwa hivyo watu wengi wameshafika tayari pale, viongozi mbalimbali wa dini, viongozi wa serikali ambao wamepata nafasi ya kufika, lakini pia ndugu jamaa na marafiki na wanatasnia ya habari Tanzania na wako pale kuweza kuhakikisha kwamba tunamwaga mpendwa wetu, tunamwaga rafiki yetu, tunamwaga kijana mwenzetu, tunamwaga mpiganaji mwenzetu Elisha Elia ili basi aweze kwenda salama. Kwa hivyo nasi kama watu wa tasnia ya habari Tanzania tunaumia, tuna majonzi makubwa sana kwa sababu tumeondokewa na mtu ambaye kwa kipindi hiki tungepaswa kujifunza mambo mengi kutoka kwake, tungepaswa kushirikiana naye kuhabarisha umma namna ambavyo uchaguzi wa Tanzania utakavyoendelea pale itakapoanza Oktoba 28 baada tu ya wananchi kupiga kura. Angekuwepo angeeleza namna ambavyo mchakato unaenda, namna ambavyo watu wako kwenye foleni wanapiga kura, namna ambavyo tume inafanya kazi yake, namna ambavyo tume itakavyotangaza matokeo. Haya yote sisi kama wanahabari tunashirikiana ili kuhabarisha umma wakiwa majumbani wanasubiri matokeo, na hiyo ndio inakuwa ni kazi yetu sisi waandishi wa habari. Lakini Elisha sasa hatutakuwa naye, Mwenyezi Mungu ameamua kwamba aweze kumchukua. Nasi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo na kuendelea kumwombea kwamba Mwenyezi Mungu ampokee, ampumzishe mahali pema peponi, ampe amani. Nasi tunaoendelea kuwepo hapa chini ya jua, basi Mwenyezi Mungu atupe namna nzuri ya kuendelea kuishi na kumtumainia yeye, kwa sababu bila kumtumainia Mwenyezi Mungu hauwezi ukafanya chochote. Kwa hivyo chochote tunachofanya tunafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu ameturidhia sisi tuweze kufanya. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji unayetufuatilia, ndo msafara bado unaendelea, msongamano wa magari hupo, lakini tunahakikisha kwamba tunapita ili basi tuweze kufika katika kanisa la KKKT pale Tabata Segerea. Mimi naitwa Sam Maela na shukrani sana kwa kutazama TBC. Shukrani sana kwa kutuchagua sisi kuangalia, kufuatilia msafara huu ambao sasa unaweza ukaona hata gari ambayo imebeba mwili wa mpendwa wetu Elisha Elia, unaweza ukaiona pale msafara ukiwa na hapa tupo na viongozi mbalimbali, management kutoka shirika la utangazaji Tanzania ambao wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mpendwa wetu anapelekwa katika eneo lake, anapelekwa kanisani, kila kitu kimeandaliwa vizuri na wananchi nao wanaendelea kujitokeza. Kwa hivyo nasi
Naam, tunaomba radhi kwa kukatika kwa matangazo hayo ambapo Sam Mahela yupo katika msafara wa kutoa mwili wa mpendwa wetu Elisha Elia kutoka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kuelekea katika kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT. Turejee tena kwa Sam Mahela.
tutaelekea mkoani Mbeya, huko ndiko chimbuko la Elisha Elia. Na nikupe tu picha kwamba hata hapo awali tulipokuwa katika kanisa la KKKT Tabata Segerea, tayari ndugu jamaa na marafiki walishafika pale. Wafanyakazi wa shirika la utangazaji Tanzania nao walikuwa wameshafika pale, viongozi mbalimbali wa dini walishafika pale, na hata hapo jana ambapo sisi tulikuwepo nyumbani kwao na marehemu Elisha Elia, viongozi wa dini mbalimbali tuliwaona pale, maaskofu mbalimbali tuliwaona pale wakiwa wanaendelea kutoa faraja kwa ndugu jamaa na marafiki. Mara nyingi msiba unapotokea, mtazamaji, msiba unaumiza, msiba unachoma kama moto. Msiba ukiondokewa na mtu wa karibu nawe utasikia maumivu ya msiba, lakini ashukuriwe Mwenyezi Mungu ambaye anatupa faraja, faraja ambayo mtazamaji hatuwezi kuipata kwa mtu yoyote ile, faraja ipitayo faraja zote, faraja ambayo Mwenyezi Mungu akitamka basi anakuvusha na unakuwa salama. Hiyo faraja ndio tunahitaji wakati huu, ili basi katika kipindi hiki kigumu, basi Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia na tuweze kumpumzisha mpendwa wetu, rafiki yetu, mtumishi wa Mungu Elisha Elia katika nyumba yake ya milele. Mtazamaji, unaweza ukaona hapa tumefika, tunaingia katika barabara ya kuelekea Tabata Segerea. Msafara umefika hapa na tunaenda vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu licha kwamba kuna msongamano wa magari huku na huku, lakini tunahakikisha kwamba barabara iko salama ili basi tuweze kupeleka mwili wa mpendwa wetu. Na ibada itafanyika katika kanisa la KKKT Tabata Segerea, na wengi wameshafika katika eneo hilo tayari, na tukifika tu ibada itafanyika. Lakini kabla ya kufika katika kanisa la KKKT, tutafika nyumbani kwao na marehemu, ambapo ni eneo la Tabata kwa Bibi. Kituo kinaitwa Tabata kwa Bibi. Ukifika pale mkono wa kushoto kuna kibao kinaonyesha msibani kwa Elisha Elia. Unaingia pale na kisha baadaye, baada ya dakika chache, basi tutaanza msafara wa kuelekea katika kanisa la KKKT Tabata Segerea. Elisha Elia alikuwa ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao walikuwa wanajituma sana, ili nadhani viongozi wakuu wa shirika la utangazaji Tanzania akiwemo mkurugenzi mkuu wa shirika letu Dr. Ayubu Rioba atazungumza namna ambavyo alikuwa ni mchapakazi, alikuwa ni mtu ambaye Anajitoa katika majukumu yake, kufanya majukumu yake ipasavyo, na alikuwa si mtu ambaye anaweza.
Naam.